Uhali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Sijui kama ushawahi amka asubuhi ama ushawahi chapana kuni asubuhi ukahisi vile huwa inakuwa iko tamu, iko na raha, yani iko na mvutio fulani ambayo inakudrive crazy kushinda huu wakati mwingine. Wakati mwingine ule huwa unachapana kuni maybe mchana, maybe usiku, lakini huwa inakuwa yani iko more deep sana during in the morning kushinda ule wakati mwingine. Sijui kama ushawahi experience kitu kama hicho. So leo nataka tuzungumzie hayo mambo. Ni faida gani ambayo huwa inapatikana kwa kuchapana kuni, au sio? Lakini kabla tuendelee, takusihi tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii yangu ambayo ni ya kuchapana kuni, mambo na mapenzi, mambo na relationship, marriage, romance, mazee, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Kulike, kushare, kucomment, mazee, haikukosti anything, ni free free. Mazee, usiwatch hii video na ukamaliza kama hujaweka like. Na ikiwezekana share. Na ikiwezekana comment mazee. Hiyo comment yako nitaigeuza kukuwa content yangu. Ukiwa una swali uliza pale kwa comment, au sio? Tukiengage pale kwa comment section pia, na nitajua kuwa watu wangu wanafanya mambo. Watu wangu wako katika darasa na wanaelewa, ama kama hauelewi kitu unaandika pale na kueleza zaidi, au sio? Faida za kuchapana kuni ni faida zipi hizi? Faida ya kwanza ni wakati mnachapana kuni asubuhi, mwanaume una increase timing. Sijui kama tunaelewa hapa. Sijui kama tumeelewa. Wakati mnachapana kuni asubuhi, mwanaume huwa ana increase timing. Yaani kitu najaribu kumaanisha ni kuwa mwanaume kama ni mtu ambaye huwa ni mtu wa kuchapana kuni, yani dakika 5, hii ndio advantage yake, hii ndio chance yake ya kuweza kuridhisha mwanamke. Sababu kwa nini nasema hivyo? Ni rahisi sana mwanamke kufika kileleni asubuhi mapema kushinda ule wakati mwingine, sababu umelala usiku wote, mwanaume mmelala pamoja, yani wakati mnaamka, mnaamka kama mko freshi, mnaamka kama mwili zenu zote zinataka, unaelewa? Yes. Na wakati mwanaume akiamka asubuhi, nyege inakuwa iko juu, kuni imeinuka. Mwanamke akiamka asubuhi, nyege inakuwa iko juu. Sasa ni ile tu unamuingia hivi, unamchapa moja mbili, ashamwaga, ashafika kileleni. Ndio maana nimesema mwanaume kuchapana kuni asubuhi ina increase timing. Yani huo ndio chance, hiyo ndio chance yako ya kuweza kuridhisha dem. Huo ndio wakati wako wa kumridhisha, umeelewa? Alafu jambo la pili, ina increase blood circulation kwa mwili. Ushawe experience kitu yenye yani umechapana kuni asubuhi, Alafu ukishatoka pale unaingia kwa bafu unaoga, mazee huwa unahisi tu yani mwili uko very relaxed, unahisi hiyo siku ni siku yako, yani una feel tu yani uko mkakamavu, uko mchangamfu, uko ready to go. That's what I mean my brother, eh? Hiyo ndio kitu namaanisha my sister, unahisi tu yani uko mchangamfu, blood circulation kwa mwili. Hata kwa roho unasikia tu mwili uko mchangamfu. Alafu jambo la tatu wakati unachapana kuni asubuhi inapunguza maumivu kwa joints za mwili, kwa viungo vya mwili. Wakati unachapana kuni asubuhi, inapunguza maumivu kwa viungo vya mwili, magoti, huku kwa mikono, kiuno, miguu, huko mahali kuna viungo, inapunguza maumivu kule. Jambo la nne, inasababisha ngozi yako inaanza kuglow naturally. Ngozi yako inakuwa, sijui kama ushaiona. Hebu take this one, go and experiment this. And yani uko na wife ama uko na girlfriend, whichever. Amka asubuhi, mlilala mmeoga, aliosha uso, ameamka asubuhi, mchape kuni ile kusweat, yani uone tu difference. Mchape kuni mangware, alafu amke asubuhi, uangalie tu tofauti ya ile jana aliamka na leo vile aliamka, uone tofauti kwa ule mwili wake na ile sura yake. Ngozi yake ina, yani anakaa ni kama anang'aa hivi, ngozi yake inaanza kukua nyororo, unaelewa? Yes, her skin starts glowing naturally. Alafu number five, inaanza, yani mkichapana kuni asubuhi, unaanza kuona nywele yako, especially kwa mwanamke. Nywele yake inakuwa ile mzito mzito, yani inakaa ni kaa iko soki soki, eh? Inakaa ni kama imejishika, yani ni kama iko heavy, yani iko very healthy, alafu ina shine, ina shine. Hizo ndio faida za kuchapana kuni asubuhi. Usione tu kuchapana kuni asubuhi ni ina faida mingi sana. Alafu jambo la sita, ina boost immune system. Immunity yako inakuwa iko juu sana, ina boost your immunity. Unaelewa? Bado tunaendelea. Number 7. Hii nitaisema kwa kizungu, eh? No mongrels, inaitwa mangraine. No mangraine disease. Hii sijui nitaieleza. Jaribu kugoogle. Sikuiandika kwa Kiswahili. Jaribu kugoogle no mangraine disease. Sawa. Alafu kuna number 8. Yani how unaamka asubuhi kama uko na ile raha, eh? Uko na ile raha ya kuamka asubuhi. Unaamka asubuhi unapata tu yani you are overjoyed, ma stress zimeisha, zile ma depression ya kisirani. Na unajua kuna ule huwa inakuwa hivi, eh? Ukipiga dem kuni na akose kuridhika, kuna kuanga na shida. Sasa ukimlima kuni hiyo asubuhi, umekumbuka vile nimekuambia una increase timing. Sasa ukimlima kuni ya asubuhi na aridhike hiyo morning, dem anaamka yani kama stress imeisha, yani no depression, hakuna visirani. Na wewe mwanaume pia, hiyo siku yako inakuwa iko mzuri sana, hakuna stress, hakuna pressure, hakuna magombano na mtu, yani uko tu mchangamfu, mchangamfu. Wase wanaangalia, hey, na msee leo iko vipi? Kumbe jamaa mambo ulifanya, ulishatoa, yani ulishatoa stress na kisirani na uchovu yote. Sasa wewe ni brand new person. Hata msee akikuona pale kwa job ama akikutana nawe kwa barabara, ni aje poa sana, naye madam naye kule mahali yuko, ni furaha siku mzima. Ukikuja jioni anakukaribisha mpaka unashangaa, hey, na hapa leo kumekuaje? Ni kwa sababu ulifanya kitu ile asubuhi. Lakini kosa kumfikisha kileleni, kosa kumfurahisha asubuhi, alafu uone yale mambo ambayo utakutana nayo jioni wakati utarudi. Jambo la tisa. Inaweza, sijasema ina, nimesema kuna uwezekano ya ama inaweza kukutibu maradhi za kupigana kuni. Inaweza kukutibu maradhi za kuchapana kuni. Inaweza ikapunguza ama ikatibu, lakini sijasema inatibu. So don't bank on it. Okay? Yes. And then the last one, you burn 300 calories in an hour. Kuchapana tu kuni asubuhi, kuchapana tu kuni asubuhi, unachoma 300 calories in an hour. You can imagine, umeshinda ule mtu mwenye ameenda gym, unajua? Na pia ujue kuwa hiyo kuchapana kuni inaweza ikakupunguzia chances za wewe kupata diabetes. Hebu imagine hiyo. Hizo ni faida za kuchapana kuni asubuhi. Hizo ni faida za kuchapana kuni asubuhi. Wale watu wa diabetes, jaribu hiyo, utakuwa unaweza kupunguza. Unaelewa? Yes. Na pia inaweza ikazuia wewe kupata hiyo shida. Sababu what I understand, I'm not good at kwa hii shida, I'm not good in diabetic conditions kui understand, but what I know ni kuwa wakati unachapana kuni ile asubuhi, una burn ile 300 calories, eh? 300 calories in an hour yenye ina reduce chances za wewe kupata diabetes. Umeunderstand? Hivyo ndio vile, hapo ndio mahali mimi naweza fikia. Mazee, kama hii video imekubamba, kama hii video umehisi kuwa iko na umuhimu fulani, nitakusihi tafadhali usihesitate kufinya hiyo like, usihesitate kuweka pale comment, na usihesitate kushare ama kuandika. Ni kushare, like na kucomment. See you in my next video.